Ya kuagizwa na Mufti wa Tanzania nimwakilishe katika hadhara hii. Kwa hivyo imenifanya nafikiri fikiri hapa, kama yeye mwenyewe angekuwepo akasimama sasa aseme, angezungumza maneno gani, ili na mimi nikisema angalau iwe haijashuka sana na pale ambapo mwenyewe angesema. Pamoja na kumwahidi mkuu wa mkoa hapa kwamba salamu alizonipa nitazifikisha, basi nisichukue muda wenu mwingi, niwakumbushe tu tukio lililotokea mwaka wa 6 toka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Na tukio lenyewe wanazuoni wa tafsiri wanatuambia ilikuwa ni kwenye umra ambapo wanyama walikuwa wengi sana, na ikawa masahaba wanashawishika kuwinda katika hali ambayo ukishakuwa umehirimia huruhusiwi kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani na akawaambia aya iliyomo katika Suratul Maida kwamba ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib wa man i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Anawaambia, enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu atawapa mtihani nyinyi, na mtihani wenyewe ni kwenye wale wanyama ambao wapo mnaweza kuwakamata kwa mikono yenu, manake wale wadogo, na mnaweza kuwapata kwa mikuki yenu wale waliokuwa wakubwa. Mnapewa mtihani kuwa msifanye hivyo, ili Mwenyezi Mungu apate kujua nani anayemuogopa yeye kwa siri, na yule atakayepituka baada ya tangazo hili kutoka yeye akaendelea, huyo atapata adhabu yenye kuumiza. Mwaka wa 6 Hijiria, huu ndo mtihani waliopewa masahaba. Leo ni 1438 na sisi tunao mtihani unaofanana na ule, na lengo ni lile lile, liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Mwenyezi Mungu ajue nani anayemuogopa kwa siri.